Habari za asubuhi.
Salama.
Ah, habari za wikendi. Nini kilitokea kizuri?
Nzuri. Kwa kweli, mimi nilienda kupiga piano kwenye kionyesho ya wanafunzi,
Ah, maonyesho. Hongera.
lakini nilipofika hakuna wowote.
Hakuna watu aliye. Oh, jamani.
Wali
Hawakualikwa.
walifuta bila kutangaza.
Oh. Kwa hiyo waliekaje?
Ilikuwa
Ha, jamani. Waliekaje maonyesho bila kutangaza ama hawakutaka watu wengi waje?
Ba- ilikuwa mimi tu na nahisi walifuta kwa sababu hakuna watu walio
Hudhuria?
Ndio sajili. Hakuna watu wa kutosha
Katika okay, kwa hiyo kulikuwa na ukumbi wa maonyesho.
wameo.
Ina maana kuwa ilikuwa ni wewe peke yako, wengine hawakualikwa au wacheza piano wengine hawakualikwa kama wewe. Je, kulikuwa na umati? Kulikuwa na hadhira?
Nahisi wamealikwa lakini hawa
Hawakuhudhuria.
hawa hawakujisajili.
Hao walialikwa lakini hawakujisajili. Lakini hapo hakuna kusajili, ukialika mtu unakubali au unakataa. Ina maana kuwa kulikuwa kunastahili kusajiliwa tena kwa watu?
Unahitaji kujaza fomu, unahitaji kulipa.
Ah. Kwa hiyo unahitaji kusajili na kulipa ada kidogo. Kwa hiyo ni kwa nani? Ni kwa mcheza piano au hadhira?
Ili kupiga
Ah, ili kupiga piano. Kwa hiyo kulikuwa na hadhira, watu walikuwa wengi.
No, no.
Hapana, watu hawakuwa wengi.
Na ni kwamba mimi nilienda na milango ilikuwa
Wazi?
sio wazi, kinyume ya wazi.
Oh, milango ilikuwa imefungwa.
Ndio, na hata wamefungua.
Oh, wamefunga na kifuli.
Ndio, ndio. Na nikaenda na hakuna mtu hata mmoja.
Jamani.
Na kweli kweli mimi nililipa ada hiyo, nilijisajili, nilijitayarisha na nilikuwa na mwaliko ni ilikuwa
Oh, kucheza. Ni mingine mingi.
ilikuwa na marafiki na mimi nilikataa, nilisema, "Oh, hapana, siwezi, nahitaji kukaa nyumbani ili kujitayarisha kwa akili."
Oh, Bwana, jamani, pole sana kwa kero hiyo.
Na pia mimi nilienda na taxi, nilihitaji kulipa taxi.
Pole sana, pole sana. Sasa kuna kamusi pevu hapa, sijui kama unaweza kuona. Oh jamani, huwezi kuona.
Pevu, kamusi pevu,
Ndiyo,
kamusi pevu.
ndiyo, nina kamusi pevu hii ya Kiswahili toleo la tatu.
Pevu.
Sijui kama una.
Kalamu hii Pevu ni nini?
Aha. Pevu ni ile hali ya mtu kuwa mkubwa, anapevuka. Hali ya mtu kuwahi, kwa mfano unapokuwa mtoto unakuwa mkubwa. Kile kitu ambacho kilikuwa kinaandikwa saa hizo kimejitosheleza, unaweza kusema ni pevu. Kwa hiyo niliona walizindua toleo hili, nikaona ni vyema ninunue kwa sababu ya kujifunza Kiswahili. Wakati utakapokuja, ni kamusi kubwa sana, naona.
Mhm, mhm.
Kisha,
Na ina mimi napenda kamusi iko wapi? Oh, ni hapa. Kamusi hii ina Oh, picha.
Aha, ndiyo, ina picha mwishoni, ina picha vitu vingi hapa, ndege, wanyama wote, yaani mpaka nitasemaje, matunda, mboga, nini kingine, ndege pia. Unaona, sijui kama unaweza kuona.
Yeah. Picha. Na mimi napenda kamusi hii kwa sababu
Kwa sababu mbili.
inapaa inaandika
Mm.
mgeni na ya pili ni kawaida bwana, lakini sioni mfano.
Mm. Kamusi nyingi hutoa aina ya neno, mfano ni nomino, ni kivumishi. Kamusi teule ya Kiswahili ndiyo.
Na na wanasema, oh, neno hili ni kutoka lugha gani?
Aha, ndiyo.
Kiarabu.
Basi hilo ni kamusi hiyo ni bora zaidi.
Uh,
Aha, kwa hiyo inatoa etimolojia ya neno na kusema ni neno aina gani, imetokea wapi, kama ni Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu. Basi hiyo ipo vizuri, ipo vizuri zaidi.
nzuri.
Hii kamusi pevu na pia kamusi subiri, na kamusi kuu ya Kiswahili hapa pia inaonyesha etimolojia ya neno, inaonyesha kama ni Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu. Basi kamusi teule iko vizuri. Teule, toleo lipi?
Eh,
Toleo ni toleo lipi? Ni toleo la kwanza, la pili, la tatu?
oh, kamusi langu
Ndio.
sifahamu Swahili.
Oh, toleo, the edition, first edition, second edition, third edition. Ni toleo la kwanza, la pili au la tatu?
Hizi herufi hizi ni ndogo.
Ama ni ya kwanza?
Nairobi, Kenya,
Mm.
sioni. Oh, toleo la kwanza.
Toleo la kwanza.
Toleo la oh,
Mm. Sasa hivi sijui wamefika toleo la saba au toleo la ngapi, lakini nitaangalia sokoni nione wamefika wapi.
mm,
Mm. Basi iko vizuri, iko vizuri. Kwa hiyo safi. Karibu katika darasa la leo. Leo ningependa sana tufanye marudio katika somo la pili, la tatu, la nne na la tano, lakini kabla ya marudio kuna maswali hapa nilitarajia, nilitaka sana sisi tuyafanye na ni maswali ya kufikirika. Kwa hiyo tutazungumzia kuhusu maswali haya. Haya, swali la kwanza linasema Afrika ina nchi ngapi?
Eh, 52.
54.
Ah, 54.
Ndiyo, ndiyo kabisa. Kuna mabara mangapi duniani?
Oh, oh, oh. Mabara mangapi duniani?
Ndiyo.
Oh, oh. Marekani Kusini, Marekani um,
Mm. Kaskazini, kaskazini, kusini.
Afrika,
Nimesahau.
Ulaya na Australia na Antarctica.
Mm. Mhm.
Sawa?
Ndio.
Okay, sawa.
Ah, subiri. Umesema kwanza, umesema tano peke yake. Tumebaki na tuna ngapi? Mbili zaidi.
No, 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 saba, saba, nilisema saba.
Ah, umesema Marekani mara mbili, kusini, kaskazini. Ukazungumzia Ulaya.
Afrika, Ulaya, Australia, no, no, Asia na Antarctica.
Ah. Ah, ndio Asia. Nilisubiri Asia kwa sababu sikuwa nimesikia. Haya ni bara saba kwa jumla. Haya, watu weusi wanatoka bara gani?
Afrika.
Afrika ni kweli. Na Kenya inapatikana Afrika ya Kati au Afrika Mashariki?
Kenya inapatikana Afrika Mashariki.
Ndiyo, Afrika Mashariki. Na kati ya gari, si gari, kati ya treni Yenye mwendo kasi na ndege, ipi ina mwendo mzuri wa kasi?
Aha.
Treni ya umeme.
Ndege inaendelea na mwendo kasi zaidi. Oh.
Ndiyo, uko vizuri.
No, it's just the same. Um, ndege inaendelea mwendo kasi zaidi kuliko gari au
Kuliko gari au treni, ni kweli kabisa. Haya, kati ya usalama zaidi, ipi bora?
Kati usalama zaidi?
Ndiyo, ukizingatia usalama zaidi, ipi bora, treni ya mwendo kasi au treni ambayo inatumia umeme au ndege au gari au baiskeli au?
Mm, de- nimesikia kuenda na ndege ni salama zaidi kuliko michakato ya kusafiri. Nini?
Kwa hiyo kulingana nawe,
Um, kulingana na idara
idara ya usafiri au sekta ya usafiri.
ya ajali. Kweli mimi nilisomea I transport
Ah, ah. Kwa hiyo ni salama zaidi kutumia ndege kuliko kutumia gari au treni ya umeme.
Ndio na nilisikia na ukipima na um, urefu lakini na kwa ndege unaenda kwa muda mrefu, na kweli kuwa na ajali ya ndege ni nadra, sio?
Mm,
Lakini unaona uh,
mm. Ni nadra ila ni hatari zaidi.
mm,
Mm, vizuri sana. Na watu ambao wanapanda gari, wanapanda ndege, wanapanda baiskeli, wanapanda pikipiki, watu hawa wanaitwa vipi?
Abiria.
Abiria, vizuri sana. Haya, tusonge mbele. Daktari anatibu wagonjwa, rubani anafanya nini?
Oh, daktari anatibu watu, rubani sijui rubani
Ah, rubani ni dereva wa ndege.
Daktari anatibu watu, rubani.
Mm.
Sisi kweli sifahamu swali. Mimi nilifikiri ni
Ah, kwa hiyo daktari kazi yake ni nini? Anatibu watu au wagonjwa. Rubani anafanya kazi gani?
Oh.
Ndiyo. Yeye anafanya kazi gani? Anafanya nini?
Rubani anaendesha ndege.
Ndiyo, kwa hiyo anaendesha ndege kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Ina maana kuwa anabeba abiria au mizigo
Oh, na ndege, kwa ndege.
na kwa ndege, ndiyo, kwa ndege vizuri sana. Haya, kati ya redio na runinga, ipi unaweza kusikiliza na kutazama kwa wakati mmoja?
Runinga.
Runinga, vizuri. Haya, hapa tuzungumzie pasipoti. Pasipoti inakabidhiwa wapi?
Mpakani.
Mpakani, moja. Kwingine?
Inakabidhiwa,
Ndiyo.
sijui inakabidhiwa nini.
Katika uwanja wa ndege,
Mm.
ofisi ya uhamiaji. Kingine, mchakato wa kutafuta pasipoti ni vipi kwenu? Ukitaka pasipoti, mtu anafanya nini?
Ah,
Na ni nini ambacho kinahitajika ili uwe na pasipoti ya Marekani?
ah, rudia tafadhali.
Ah, mchakato, ni nini mchakato wa kutafuta au kupata pasipoti? Mtu anahitaji nini wakati anatafuta pasipoti?
Unahitaji kuwa inalingana mara ya kwanza au mara inayofuata.
Mm. Kwa hiyo tuseme mara ya kwanza mtu hajawahi kuwa na pasipoti ya Marekani, anapaswa kufanya nini?
Eh, Unahitaji kuwa na cheti ya kuzaliwa na Kweli mimi nimesahau document nyingine na tuna kadi kwa sababu kila Marekani ana nambari, kweli ni nambari ya ustaafu.
Kwa nini mapema hivyo? Nambari ya ustaafu. I say.
Unapewa nambari yako ya ustaafu kama mtoto na unatumia nambari hiyo ili kulipa ushuru. Ni unaweza kusema ni nambari ya kitaifa.
Oh. Oh, nambari ya kitaifa kama NIDA ya Tanzania.
Nambari hii mchakato ya nambari hizi ilianza wakati serikali ya Marekani ilianzisha mradi wa kuwapa wastaafu pesa, na kila mtu anahitaji kuwa na nambari hii, na sasa hivi tunatumia nambari hii kwa kile kitu.
Ah.
Kama wewe una mambo na serikali unahitaji kutumia nambari hii ili kulipa ushuru labda na
Ah. Pia ukitafuta huduma katika ofisi za serikali lazima uwe na nambari hii.
Ndio, ndio, ndio.
Ah.
Na wakati wa ujana wangu pia tulitumia nambari hii kwa nambari ya chuo kikuu na lakini siku hizi waligundua, oh, hii ni hatari ya watu wanaweza kuona nambari yako na kuiba.
Oh.
Sio salama kutumia nambari hii kwa idara tofauti na
Hmm. Kwa hiyo wanaweza kuiba habari zako na kutumia kwingine.
yeah, ni bora kuficha nambari hii.
Mm, ni kweli kabisa. Sasa tuzungumzie watu ambao walizaliwa vijijini. Wakati unazaliwa vijijini, huendi hospitali.
No, unahitaji kuwa na ya hata mimi sio kwamba mimi nilizaliwa nyumbani, kweli ni nadra, lakini sisi sote
Kwa sababu watu ambao wanazaliwa vijijini huenda wanazalishwa na mkunga, na mkunga huyu labda hajui jinsi ya kupata nambari ya labda cheti cha kuzaliwa na nini.
no,
Wakati mtu anazaliwa hivyo kijijini, bila stakabadhi zozote, anapaswa kufanya nini?
no,
Au mzazi wa mtoto huyu anapaswa kufanya nini?
Unahitaji kuenda kupewa ni
Wapi? Wapi? Unakwenda wapi?
kweli mimi sijui.
Hakuna kutoa ilani katika ofisi ya serikali kusema kweli mtoto huyu alizaliwa juzi au wiki moja iliyopita. Kwa hiyo ningependa asajiliwe.
Na
Wanasajili vipi watoto ambao hawajazaliwa hospitalini?
rudia tafadhali.
Watoto ambao hawajazaliwa hospitalini wanasajiliwa vipi na kuhesabiwa kuwa watoto walizaliwa humu au katika jimbo fulani?
Mimi sijui, mimi sijui.
Safi. Wakati mtu anakwenda kupiga kura, anahitaji nini?
Inalingana na jimbo kwa sababu sheria ya kupiga kujisajili ya kupiga kura inalingana na jimbo, na mimi nahisi niliwaonyesha lisensi ya kuendesha gari na hata na unahitaji kuwa na kitambulisho kutoka jimbo, na kama wewe una lisensi ya kuendesha gari unaweza kuitumia.
Mm. Eh. Ah.
Kama wewe unasema, oh, mimi sijui, sina gari, sipendi kupata lisensi, kweli unahitaji kuenda idara hiyo ili kupewa kitambulisho na kinafanana na lisensi ya kuendesha gari, lakini inasema hakuna haki ya kuendesha gari.
Ah. Mm.
Like, mchakato moja na.
Na ili kupata lisensi ya kuendesha gari unahitaji kuwaonyesha cheti ya kuzaliwa,
Mhm.
unahitaji kuwaonyesha moja, na pia unahitaji kuwaonyesha, oh, mimi nimepewa, nalipa bili ya nyumba ili kuwaonyesha kweli naishi kule na
Mhm.
maji ya umeme au
Aha. Sawa. Hivi mchakato wa kuchukua pasipoti uko vipi? Mtu akihitaji pasipoti ya Marekani anafanya nini?
Yeah, nahisi mara ya kwanza unahitaji kuonyesha cheti ya kuzaliwa, lisensi kama, lakini hii kama kwa sababu unaweza kupata pasipoti kwa watoto, so cheti, kitambulisho sio lazima.
Aha.
Lakini nahisi kama mzima unahitaji kuonyesha kitambulisho. Zaidi kuliko hiyo mimi sikumbuki, lakini mara inayofuata nakumbuka mara ya kwanza mimi nilienda, kweli nimesahau kwamba ilikuwa idara ya kitambulisho hiki ya lisensi ya kuendesha gari, au unaweza kwenda posta, kwa sababu posta ni idara ya kitaifa
Mhm.
na nahisi kweli unaweza kuona mabango ukienda jengo la posta.
Mhm.
Mimi na like, oh, ya zamani, ya zamani.
Oh, zote.
But
Mashallah. Mm, ndio.
unaona wanaweka tundu kwa sababu sio
Oh, si halali. Kwa hiyo huwezi tumia.
lakini mimi nilikuwa na nywele mbaya.
Najua picha hizi si nzuri, unajua.
Na hisi hii ilikuwa pasipoti kutoka wakati mimi nilienda Tanzania mara ya kwanza. Hii ni wakati, lakini mchakato wao ni mbaya.
Ah, kwa nini?
Kuna abiria, wapo abiria wengi wote na wame mtu mmoja, mhudumu mmoja anapata pasipoti ya wote,
Ah,
anaenda nyumbani na wanafanya bla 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 bla.
na
Baada ya muda, na nakumbuka mimi nilikaa kwa saa moja, aliita kile mtu anakupa pasipoti. Mimi nilipewa visa ya mtu mwingine.
kweli. Kwa hiyo ulifanya nini sasa? Unarudi?
Oh, na hii picha hii nakumbuka hii ni ya kwanza ilikuwa
Ah, naona bado wewe ni msichana.
ndio, na ilikuwa picha ilikuwa siku moja baada ya harusi
Ah, baada ya harusi yako. Oh, hongera.
ya na sana.
Oh, siku hiyo ni kama kuhama. Umewahi kuhama wewe mwenyewe? Yaani unatumia nguvu nyingi sana kuhama. Vile vile siku ya harusi huwa hivyo ngumu sana.
Okay. So, lakini okay, hii ni visa, sio visa ya Afrika, ni visa ya Azim Aziz.
Mm. Ha? Huko ni wapi?
Sijui yeye alikuwa siku hii sasa yeye amepewa pasipoti yangu.
Ah.
Okay, so na pasipoti ya kwanza mimi nilienda jengo idara na document na karatasi ya Kuzaliwa, kitambulisho.
Mhm.
Mara inayofuata siku hizi unaweza kutumia kwenye idara gani? Nimesahau.
Idara ya ofisi ya uhamiaji tuseme?
Labda mimi nimesahau.
Mhm. Kwa sababu mchakato wa hapa Afrika Mashariki haswa tuseme Kenya, mtu unakwenda tuseme kama huna cheti, huna kitambulisho, unachukua cheti chako cha kuzaliwa, kisha kitambulisho cha wazazi, vitambulisho viwili vya wazazi.
Mm.
Ikiwa mzazi wako mmoja amefariki, utaenda na cheti cha kifo cha mzazi. Kwa hiyo wanachukua, kisha wanakagua, wanaangalia, wanachukua stakabadhi zao, kisha unatoa nakala na kuwaachia zingine, kisha unasubiri hivyo. Mtoto anapozaliwa, tuseme kwa mfano, hazaliwi hospitalini, anazaliwa nyumbani, unatakiwa kwenda kuripoti na kuchukua ilani katika hospitali kwa mfano. Wakati hospitali iliyoko karibu, mtoto amezaliwa ndio na amezaliwa salama, unakwenda katika hospitali iliyoko karibu nawe, kisha unachukua ilani ya kuzaliwa ya kusema kuwa mtoto huyu amezaliwa nje ya hospitali ndio, lakini yuko vizuri. Kwa hiyo ilani hiyo inaweza kukusaidia wewe kama mzazi kwenda kuchukua cheti cha kuzaliwa cha mtoto kwa jumla. Kwa hiyo hata mtoto kama amezaliwa nje ya hospitali, unaweza kwenda kuchukua ilani katika hospitali yoyote, kisha kusaidia mtoto wako kupata cheti cha kuzaliwa. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Na wakati unakwenda kuchukua pasipoti, lazima uwe na stakabadhi za wazazi kwanza.
Mm.
Hongera kwenu, hawastahili stakabadhi za wazazi na kitambulisho. Mm-mm. Hapa Afrika Mashariki kitambulisho ni cha muhimu zaidi kwa sababu kitambulisho kinatumika kila mahali katika kutafuta huduma za serikali, katika kutafuta vitu vyovyote, pia kwenda kufanya harusi unastahili kitambulisho.
Ah.
Kisha unakwenda kule unaonyesha wewe ni mzaliwa wa hapa na hapa. Na kumbuka mimi mama yangu ni Mtanzania, baba yangu ni Mkenya. Kisha wakati nilichukua kitambulisho cha Kenya, walinisumbua sana kwa sababu walisema huwezi kuchukua kitambulisho cha Kenya ikiwa unatoka mpakani. Watu wote ambao wanatoka mpakani lazima wapitie jopo fulani ambayo ina eh, koji. Wewe unatokea wapi? Baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Babu zako ni nani? Je, unajua jirani wenu? Unajua chifu? Anaitwa nani? Kwa hiyo kisha wanazungumza lugha yako ya nyumbani. Ah, lugha yako ya mama. Unamjua huyu? Wewe ni wa wapi? Yaani kuthibitisha kuwa kweli wewe ni Mkenya na wewe si Mtanzania au wewe ni Mkenya na wewe si Msomalia. Kwa hiyo wanafanya hivi, kila mtu ambaye anatoka katika boda lazima akwende katika mkutano mmoja wenye jopo zaidi ya tano. Yaani watu tu ambao wana kuhoji kujua kweli mtu huyu ni Mkenya na si Mtanzania au mtu huyu anatoka boda ndio, lakini anaegemea upande wa Kenya na si upande wa Somalia kwa mfano. Kwa hiyo ni mchakato ambao umeendelea kwa kila mmoja ambaye anatoka mpakani. Hapo ndipo pana tatizo. Ukikosea tu hivi wanakunyima kitambulisho. Hutapata kitambulisho tena, ndio.
Nilipenda ni tofauti lakini ni mada hii na kweli nimekutumia picha ya mimi na mzee, mwanamke mzee, ye mzee wa huu na mimi nilimpa rosari rosari um,
Mm. Ah, ah, aha, ya Wakatoliki ile.
ndio, hii ni mama wa rafiki nilio yeye alizaliwa kijijini sana na ilikuwa ya zamani kabla ya wakati wa uhuru Tanzania, na ndio maana sijapewa cheti ya kuzaliwa wakati wa utotoni.
Mm, mm, ndio.
Baadaye walijaribu na kweli yeye sijui alizaliwa mwaka gani.
Jamani, unaishi bila kujua miaka yako, unakula chumvi tu, unaishi tu kila chumvi. I say.
Katika pamoja na mtu kutoka idara yao na ni mahojiano.
Mm.
Je, Unakumbuka nini? Unakumbuka nini? Unakumbuka na wao waliandika kwamba yeye alizaliwa mwaka 1926.
Ah, na yeye si mzee sana eh.
Na hisi na kweli sio kweli.
Eh, kwa sababu mtu wa 1926, yaani baada ya vita vya kwanza vya dunia. Ha, vipi?
Na nahisi yeye ana miaka 60.
Mm. Na mwonekano wake uko vipi? Je, amepauka na makunyanzi?
Ye- yeye kwa sababu anavaa nguo kichwani, lakini yeye alinaonyesha yeye alitoa na ni yeye ni mfupi sana na ni nzuri, lakini anavaa yeye ni fupi sana na lakini ana akili na unaweza kuona macho mazuri, sio kwamba ana akili
Ah, macho yake bado yanafanya kazi.
kweli. Amevunjika vunjika, ana magonjwa lakini sio sana.
Oh, si mzee sana. Mm. Hasa wanawake ambao wanaishi peke yao au wanaishi wenyewe vijijini, nafikiri wana akili sana kwa sababu muda mwingi wanaishi kujitafutia. Kwa hiyo kila mara unakuta wapo miguuni wanatembea, wanazunguka, wanajipikia, wanaishi vizuri, kwa hiyo wanafanya kazi wenyewe. Ah, kando na watu ambao wanaishi katika vyumba vya wazee.
Mhm, mhm.
Nafikiri watu wazee ambao wanaishi nje ya vyumba vya wazee wana uwezo wa kuishi zaidi ya wale watu ambao wanaishi katika vyumba vya wazee. Sijui mtazamo wako uko vipi kuhusu hilo?
Wakati unaacha
Ha, ndiyo,
u- unaweza ku
ndiyo, ndiyo. Hapa Afrika Mashariki vyumba vya wazee ni vichache sana. Ah, ndiyo, ni vichache sana. Kwa hiyo wazee wengi wanaishi vijijini na wanaishi na wajukuu wao. Kwa hiyo watu hawa wanajitumikisha mpaka uzeeni. Yaani wanatoa huduma mpaka uzeeni. Unawakuta ndio wanapambana, wanakazana, ndio wakati mwingine wanachoka ila unaona yaani kushughulika kunawasaidia wao kuishi zaidi kuliko kukaa ndani ya vyumba vya wazee. Sijui mtazamo wako uko vipi kuhusu hilo?
Mjukuu wake anaishi pamoja na yeye siku
Ah, vizuri sana kwa sababu mjukuu anaweza kumsaidia hapa na pale.
ndio. Na pia mimi kweli mimi nilimsaidia na kupata kuku zaidi ya mara moja,
Oh.
wana wanakufa.
Kwa nini hawapi dawa? Kuna dawa. Kuna dawa za kuku ambazo zinawasaidia kwa homa, mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndio, na hisi ni well, labda pia ni mali ya maadili, lakini na,
Eh, ni kweli.
na hajui kutumia dawa, hajui kutumia nini dawa.
Mm.
Ah, na hii nahisi ni tumezungumza kuhusu hiyo, na nahisi ni bora kumfunza mjukuu.
Ndiyo, kwa sababu mjukuu atakumbuka kuwasaidia kuku. Kando na kuku, ni biashara ipi ambayo anaweza kuweka au anaweza kuwekeza ndani? Kwa sababu kuku ndio inategemea na misimu. Wakati wa mvua sana, baridi kali, kuku wanakufa wengi.
Ndio. Na kweli wakati mimi nilikutana mzee sijagundua ilikuwa baada ya miaka mimi niligundua kwa nini hana mbuzi, kwa nini hana kuku.
Eh, hana kondoo, hana mbuzi, hana ng'ombe wa kukamua kila wakati.
Na mimi kweli mimi nafikiri kuku ni muhimu kwa hivyo unaweza sijui nini kwa nini ina. Kuku ni muhimu, kisha labda mbuzi, kisha labda ng'ombe, lakini sema no, no, kinyume kuna
Hmm. Kwa nini? Naona ng'ombe ana faida zaidi.
Kisha kuku, kwa sababu ng'ombe wa kukamua, wa kukama maziwa, anaweza kusaidia kuleta maziwa na pia kumpa shughuli tu hapa na kule.
Eh, Walitaka aina ya ng'ombe ili kutumia shambani.
Kuzalisha. Mm,
Shambani. Wanasema walisema ng'ombe wanaweza kuwasaidia ya shamba na wanaweza kuwasaidia wengine na wanaweza kupata mapato madogo.
ndio.
Uh, na
Lakini ng'ombe dume anaweza kulima. Ng'ombe wa kike anaweza kutoa maziwa.
uh, kuna aina ya ng'ombe ya wa shamba ni dume.
Mm. Ndio kabisa, kwa sababu wenyewe wana nguvu.
Na eh, siku lakini ya, ningependa sawa mpwa anaweza kujifunza, oh, nitaenda mji mjini nitapewa dawa nito kuku, na mimi sijui njia ya kumfundisha.
Mm. Mm.
Je, kuna shirika anaweza kwenda
Aha. Mm.
kuna mtu ambaye anaweza kumtembelea kwao? Like, mimi sijui na sijui nani anajua.
Ah, sasa kando na mzee huyo kuishi na mpwa wake au mjukuu wake, hakuna jamaa wengine ambao wanaweza kuja karibu au hata kumsaidia jamani, wakati wa malisho ya kuku, kupa kuku dawa?
Eh, Ndio, majirani wapo na wakati mimi niliwatembelea mimi niliona wakati kabla ya mjukuu alikuja,
Mm, ndio.
jirani moja, mwanamke anaishi karibu, anamsaidia sana na jirani wazima wanajua watoto wao wanaweza kuenda kucheza kwake mzee huyu, na hata ni watoto wengine wanalala kwa mzee.
Oh.
Ndio, na wachache wanalala kule na mzee huyu anawalisha na ni- na
Mm. Mm. Ana, analisha analisha watoto wa jirani.
ndio, ndio, ndio.
Oh.
Na hisi hii ni nzuri kwa sababu mzee anapenda kuwa na wengi na
Mm.
watoto na majirani wazima wanajua, oh, sihitaji kuwa na wasiwasi kuhusu hali ya watoto kwa sababu.
Ah. Hata hivyo, hii ni muhimu kwa sababu unaleta ujirani mwema kati yake na jirani yake, kwa sababu watoto wake wanalala kwake, wanakula kwake, ina maana kuwa hata yeye anapokuwa na tatizo anaweza kwenda kwa jirani yake na kumwomba jambo, na jirani yake anaweza kumsaidia.
Ndio, ndio, lakini bado tumeona kuku wame
Kuna changamoto. Ah, wivu wakati mwingine unashangaa mtu mbona ana wivu zaidi, labda watu anasema wewe kuku wako wanakula mimea yangu, kwa nini? Napanda mboga wanakuja wanakula mboga, kwa nini? Nitawaekea dawa watafariki wote.
Mm.
Labda ni hiyo. Safi. Aha.
Matumizi ya dawa ya kuku kwa vipi?
Nafikiri mimi nakumbuka wakati mama yangu alifuga kuku, alikuwa akiwapa dawa kwenye maji, kisha wakati kuna homa anawekea pilipili kwenye maji, kisha wanakunywa maji ya pilipili.
Mhm.
Maji ya pilipili yanasaidia kidogo wakati kuna homa ya kuku, lakini lazima wapewe dawa, lazima wapewe dawa haswa akiwa na kuku wengi, wanastahili kunywa dawa kila wakati.
Mm.
Ndio.
Msimu wa baridi pia ni kufuatilia fuatilia ni muhimu kwa sababu huwezi jua ni kwa nini kuku wake wanakufa. Alafu pia kuku wake wanaweza kuwa wako vizuri, lakini kuku wa jirani ni wagonjwa. Kisha wakitangamana, unawakuta wanapata ugonjwa kutoka kwa kuku wa jirani. Unashangaa ni kwa nini kuku wako wanakufa na wa jirani bado wapo na hujawapa dawa.
Na hana kibanda kwa kuku.
Oh, jamani, kwa nini? Utafugaje kuku bila vibanda? I say, kuku wake wanalala wapi?
Kuna nyumba.
Ah, jamani, halafu kuna wadudu wa kuku. Wa, wanang'ata kweli, wanaweza kukutembelea huku kwenye nguo, kwenye kila mahali. Kuna kupe wa kuku nafikiri, aina ya wadudu wa kuku, wabaya sana kuliko viroboto, wabaya sana. Ukilala na kuku hao, huwezi kulala mpaka asubuhi kwa sababu ya kujikuna. Unakuta wadudu wanakutembelea wengi wengi, viroboto wa kuku. Huwaoni, huwaoni, lakini wanakuingia hadi kwa masikio. Unashangaa jamani, wadudu hawa wako vipi? Wanastahili nyumba. Huwezi kulala na kuku, huwezi kulala na kuku katika nyumba moja, huwezi kabisa.
Sio, no, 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 sio kwamba kuku wanaishi nyumbani. Kuna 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 oh,
Aha. Ah, wana vibanda vidogo.
nimeanguka kidogo, labda
Oh, jamani, ni bikize kweli.
mm, ah,
Mm. Safi. Mm.
pango na kibanda kiko.
Labda ukienda utaangalia ni nini ambalo ni jambo gani ambalo anahitaji kwa dharura, kisha unaweza kumsaidia. Ndefu ya futi 1 na sentimita 30.
Ah, nahisi futi moja.
Futi 1. Kwa nini?
Mimi nimeonekana sijui sentimita.
Nafikiri futi 1, futi na sentimita yote ni sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo futi 1 ni sentimita 30. Ndiyo. Haya, nchi gani kati ya Kongo na Kenya inachimba dhahabu?
Ah, wewe, nchi ya Morocco inapatikana.
Mm-mm. Nchi gani kati ya Kongo na Kenya, nambari ya 10. Nchi gani kati ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kenya inachimba dhahabu?
Kongo.
Kongo, ndiyo kabisa, ni kweli. Nafikiri pia Wakenya wanachimba dhahabu lakini eh, si kwa upana kama watu wa Kongo. Haya, mbwa ana miguu mingapi? Ni rahisi sana.
Nne.
Minne, ndio. Nchi ya Morocco inapatikana wapi? Kusini au kaskazini mwa Afrika?
Kaskazini.
Kaskazini, ndiyo kabisa. Haya, ni nchi gani kubwa zaidi ya Afrika?
Ya ukubwa ya ardhi au
Ndio, ukubwa wa bara. Ni nchi gani lenye bara kubwa kabisa
watu? Oh,
Afrika?
kweli sijui. Um, labda ni Congo?
Kongo hapana. Kongo ni kubwa ndio, lakini si kubwa zaidi. Nchi ya nchi ya Algeria ni kubwa zaidi Afrika.
Nigeria? Algeria?
Ndiyo.
No.
Ndiyo, kweli. Hapo awali zamani tulisema Sudani, lakini unajua Sudani waligawanyika. Kukakuwa na Sudani na Sudani Kusini. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kusema ni Sudani. Nchi ya Algeria ni kubwa zaidi.
Wow.
Ukizingatia bara ni kubwa. Haya, nchi gani ndogo zaidi ya Afrika?
Um, Benin.
Hapana. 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 Nchi ya Gambia ndani ya bara la Afrika ndilo nchi ndogo zaidi.
Kwani nchi nyingi ndogo ndogo ndogo.
Ndio, kuna nchi, kuna Togo, kuna Benin, ndio, kuna Rwanda, kuna Burundi, ndio, lakini nchi ya Gambia ndo ndogo zaidi.
Burundi.
Kuna Uswatini pia, Ndugu zaidi, ndugu zaidi kabisa. Haya, ukioa mwanamke, yeye anakuwa nani? Au anaitwa nani?
Ukioa mwanamke yeye
Mm. Yeye anakuwa nani au anakuwa nini? Utamwita vipi?
Ukioa mwanamke
Mm.
yeye anakuwa nini?
Mm.
Nini
Au anakuwa nani?
Mke.
Ndiyo, anakuwa mke. Na ukioa mume, mwanamume anakuwa mume. Vizuri sana. Haya, ni nani anatengeneza vitu akitumia mikono?
Ni nani anatengeneza vitu?
Mm.
Nani? Ni nani anatengeneza?
Mm. Anatengeneza vitu au bidhaa akitumia mikono?
Fundi?
Samahani?
Fundi?
Ndiyo, ni fundi. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya fundi. Kuna fundi bomba, kuna fundi kuna mfinyanzi, kuna fundi tofauti tofauti, kuna fundi nguo, ndiyo fundi wa nguo. Kwa hiyo kuna fundi wengi, ndio fundi wanatumia mikono zaidi kutengeneza vitu. Haya, rangi ya kijani ni mchanganyiko wa rangi gani? Hii ni rahisi sana.
Rangi ya kijani ni wa oh, kijani na blue.
Ndiyo, ni buluu na manjano.
Njano.
Kazi nzuri, hongera sana. Hmm. Haya, kwa hiyo subiri hapa niangalie ikiwa tutapata maswali mazuri sana kuhusu haswa ukanushi katika wakati uliopita. Pia tutaangalia mada fulani fulani ya ote oote, kisha tutaangalia ngeli ya uya au ngeli ya uu na ui, matumizi ya ndi. Pia tutaangalia kuwa hali ya kutendewa na hali tofauti tofauti. Hapa kwangu leo nina maswali mengi.
Kuzungumza kuhusu ka, kwa sababu si nilivyotumia ka.
Ndiyo, ndiyo, subiri.
Na nafahamu ka wakati
Mhm.
ka nafahamu, lakini kila mara nimejaribu kutumia ka,
Aha.
walimu wamesema sio hii. Si, na sawa sawa, asubuhi niliamka nikafanya
Vipi? Haya, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, matumizi ya kaa kwa sababu unadhihirisha mfululizo wa matendo katika wakati uliopita li. Unaanza kwa li kisha unaenda kwa kaa. Nikachoka, nikaenda sokoni, nikarudi, nikafanya nini? Kwa hiyo unazungumzia matukio ambayo yalikuwa yakifuatana, mfululizo wa matendo katika wakati uliopita li.
Na nahisi nimesikia matumizi ya kaa ili kuzungumza kuhusu mipango. Okay, sawa, nitaenda dukani kaa tenda wait, kaenda kwenye fundi. No, fundi was okay, utaenda
Kwa fundi? Mm. Utaenda kwa fundi, fundi kwa sababu fundi ni mtu.
Ndio, ndio. Sawa, mpango yangu ni kwenda dukani, kaenda
Nikae huko. Kwa hiyo mpango wangu ni kwenda dukani nikae huko mpaka saa 2 kisha hivyo. Tazama hapa sehemu ya pili, hudhihirisha kutokea kwa kitendo na kitendo kingine kufuata. Kwa mfano, kiambishi e hutiwa mwishoni mwa kitenzi chenye kiambishi ka.
aha,
Kwa mfano, nenda ukamwite.
nenda
Mm. Nenda ukamwite au unashauriwa ukamwone daktari kwa mfano. Mm.
unashauriwa kamwone.
Eh, ndiyo.
Okay, nafahamu nenda kamwite kwa sababu utaenda mara kwanza utaenda kisha
Aha. Utamwita. Ndiyo.
okay, unashauriwa, you get advice.
Mm. Your advice to see a doctor, for example, to see him. Unashauriwa ukamwone daktari.
Kwa hiyo hapo unazungumzia kitendo na kitendo kingine kufuata. Nini ambacho unataka afanye? Mm? Nenda ukatupe takataka kwa mfano. Mm. Yeye alishauriwa akamwone daktari kwa mfano. Mm. Unaelewa?
Ah, hii ni tofauti.
Kwa hiyo kiambishi e hutiwa mwishoni mwa kitenzi chenye kiambishi ka.
Aha.
Inaashiria kuwa ni kitu ambacho kipo katika dhamira tegemezi wakati mwingine imperative.
Yeah, yeah.
Mm. Ndio maana tunakuwa na e mwishoni. Haya, tazama hapa, hudhihirisha rai au ombi. Njoo ombi au rai.
Hudhuri njo. Right. Ah,
Una mifano, unaweza kusoma mifano.
Kamoshe mtoto. Lakini hii ni sawa sawa na nenda kamwishe.
Ndiyo, lakini wakati unaomba rai, hapa hatuna kiwakilishi nafsi, hakuna.
Kamoshe.
Ndiyo.
Oh.
Mm. Ingawa ni unaweza kusema ndiyo, inaleta maana moja, lakini hapa nenda kapike chakula. Mm.
Na hii ni heshima kusema au hii ni
Ah, si heshima kabisa, si heshima. Ni kama unazungumza na mtu aliye chini yako, wewe kama labda ndio mzazi, mwalimu. Mm. Hudhihirisha amri. Tazama hapa, kaoge wewe.
Okay.
Mm. Ndiyo, kaoge. Nachelewa nini? Kaoge au kaoshe vyombo. Mm.
Na hii pia sio heshima.
Si heshima kabisa. Ina maana kuwa mtu huyu ni mtu mzima na mtu mtoto, au mtu ambaye karibu wanatoshana kiumri.
Mm.
Ndiyo. Haya, hudhirisha wakati ujao au kutokea kwa kitendo.
Ah,
Hii hutokea kila wakati. Mifano.
ah. Hudhihirisha wakati ujao
Hmm.
ya kwa kitendo. Utakapofika nitaarifu.
Ndiyo. Kila wakati tunatumia wakati ujao ta, lazima uweke ka wakati kuna po, ili kuleta maana kimantiki.
Yeah. Utakapofika. Okay, sawa sawa.
Mm, ndiyo, naelewa.
Hii na na. Ah, kuna uhusiano ya kaa hii na kaa ya tukio matukio.
Hapana, hakuna kabisa, kwa sababu hapa sehemu hii una yani, ili ilete maana kimantiki lazima utaweka ka.
Okay.
Ukiondoa ka haitaleta kimaana. Utapofika, hatuzungumzi hivyo Kiswahili. Tunasema utakapofika, wakati unaongeza po katika wakati ujao ili kieleweke. Mm. It's for logical reasons, ili tu uweze kutamka maneno vizuri.
Eh, na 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 najua ni tofauti lakini wakati ni kama lugha na
Ndio. Mm. Mm-hmm.
mara moja mimi nilimuuliza mwenzangu kwa nini unahitaji kuweka hii, yeye alisema hakuna sababu, ni unahitaji tu.
Ndio, hakuna sababu, hawana sababu kabisa.
Ndio, ni matumizi ya lugha tu. Okay, sawa.
Ndio, ni, ni mantiki tu. Aya, tazama nambari ya sita, hudhihirisha kitenzi katika hali ya kutendeka. Kwa mfano,
Amechika. Achika ni
mm. Oh, kuachika. Mtu anapokuacha unafaa kuachika. Hufai kuhapa, oh, ameniwacha jamani, nitafanya nini? Ukiachwa achika. Sema ni sawa, ni hewala, mambo ni ya Mungu ya dunia eh? Mambo ni ya dunia sasa, itabidi nizoee kuishi peke yangu au mwenyewe.
Si kila wakati unasema oh, niliachwa, oh, niliachwa jamani. Hujui kusonga mbele, unastahili kusonga mbele. Ukiachwa achika.
Kumbe ina oh, hii ni kaa kitendo.
Hali ya kutendeka. Ugonjwa huu unatibika. Haya, hutumiwa kuandika vichwa au anwani za makala. Kwa mfano, soma mfano.
Hutumiwa kuandika vichwa au makala. Kwa mfano, kiongozi maarufu kakamatwa Dodoma. Na hii ni ka
Hii ni kaa wakati unaona wakati wanahabari wanaandika habari ili wasiambiwe kuwa walihukumu mtu kimakosa, wanatumia kaa. Mheshimiwa kaenda, yani si, haina anwani hii haina wakati uliodhihirika. Kwa hiyo si jana, si leo, si kesho. Hawataki kunukuliwa kusema kuwa walisema hivi.
Na naweza kusikia lakini bila kujua vizuri kwa nini, lakini
Ndio, kwa sababu hawataki kunukuliwa kujua ni kuwa walisema mtu huyu alisema hivi, kwa sababu hawataki wanaweza kushtakiwa kukamatwa kwa sababu ya kunukuu mtu vibaya. Kwa hiyo wanatumia kaa ya vichwa au anwani ya makala ili wasihukumiwe wao, wajitoe katika makosa, isidhihirike ni wakati gani walisema.
Kurejea
Msemaji katika msemo halisi kwa mfano.
Oh, sawa sawa, hii
Ndio, hii ni rahisi sana. Sawa. Zoezi la kiambishi ka, andika kwa wingi. Nilitembelea mbuga za wanyama, nikalipa kiingilio, nikatazama kifaru, kisha nikarudi nyumbani.
Lakini nahitaji kurudia na
Ah, jamani, usiseme. Ush, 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 ush.
Oh. Labda tu sitaweza kurudi.
Ah, ndiyo, sikiliza kingine, kuna mtihani mdogo ambao upo, nitakutumia kisha unaweza kutafuta muda katikati ya wiki kufanya na kuregesha tena, kisha itakuwa inaonyesha tumefika mwisho wa somo la nane. Kwa hiyo tuko tayari kuanza somo la tisa wiki ijayo, baada ya wiki ijayo. Je, uko tayari? Tu, si mgumu. We uko vizuri kwa Kiswahili, unazungumza Kiswahili vizuri. Haya, asante. Ningependa kukutakia siku njema. Kwa heri, wiki njema. Hey, mambo vipi? Natumai kuwa mnaendelea vizuri. Oh jamani, asante sana. Asante sana kwa kuja darasani. Huyu ni JP Cohen, hashtag Mr. Mambo vipi? Asante sana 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 kwa nitasema nini? Maoni yako mazuri. Yoweri Kaguta Museveni. Ha, jamani. Rais wa Uganda. Hai mwalimu, nataka kujiunga lakini natoka nchi ya Uganda. Hamna tatizo, napokea wanafunzi wote kutoka nchi fulani fulani tofauti tofauti. Kwa hiyo itakuwa bora ukijiunga. Ah, safi. Kwa hiyo napitia maoni yenu na maswali yenu. Ikiwa una swali tafadhali uliza, kwa sababu ni muda mwafaka wa kuzungumza Kiswahili leo. Haya, kwa hiyo napitia maswali yenu na maoni yenu. Ikiwa una swali naomba tafadhali uliza. Alemax, asante sana kwa kuja darasani, naona uwepo wako. WH anasema asante sana. Hi, how are you doing? Asante sana kwa kuja darasani. Jerry's anasema I'm in Uganda, how do I get you? So this is what you do. Go to my bio, pick my phone number, write to me, tell me that you'd love to join a class, and then I'll add you in a class. However, there's some things I need to know. First, I need to know your Swahili level before I add you in a class. Secondly, I need to know your availability in the week. Thirdly, why are you learning Swahili? Why is it important for you? What is your long-term goal? Then the fourth one, we'll discuss about the bill. So which class do you want? Is it a group class or is it an individual class? Remember, you will not have very much options when you choose a group class because it's a specific time. So for example, if you're busy during that time, then it's going to be a challenge for you to join that class. So sometimes I encourage my students to take individual classes because they get to decide the time that they want to learn.
Okay, so thank you so much for your question. I hope I answered you correctly. Haya basi, sasa tuzungumze Kiswahili kila wakati. Natumai kuwa nimekujibu Jerizo. Sawa, Timothy, asante kwa kuja. Toby, nawaona. Asanteni sana kwa kuja jamani, mnanikosha aisee. Mm. Ndiyo, Mr. CV, Algeria ni nchi kubwa sana kibara barani Afrika. Ndiyo, hapo awali tulikuwa na Sudani, lakini tangu Sudani watenganishwe na kuwa nchi mbili tofauti, Sudani na Sudani Kusini. Sasa hivi hatuwezi kusema kuwa Sudani ni nchi kubwa kibara. Algeria ndiyo. Alafu Gambia ndio nchi ndogo zaidi Afrika yote ambalo lipo katika bara la Afrika, lakini wakati unazungumzia nchi ndogo zaidi unaweza sema Ushelisheli. Ushelisheli ni nchi ndogo zaidi nje ya Afrika, lakini ni mmoja wa Afrika nafikiri unaweza kusema hivyo. Ndio, natumai kuwa nimekujibu kwa sababu leo somo la leo ilikuwa tu ni kuuliza maswali na kujibu maswali. Oh, Shepis anasema you're talking fast and no translator. You need to join a class. There's no translator for you during the live. Pole sana. I'm very sorry. You need to join the beginner class. This is not a beginner class. I'm from Uganda. Hi, how is Uganda? How are people from Uganda? That's amazing. It's good to hear from you. So, poa tafadhali. Tafadhali. How did you write that tafadhali? It's Tafadhali. Not tafadhali with a Y. Hapana, hatusemi hivyo kabisa. Okay, so yeah, I don't have much, guys, to tell you now. So, but I will encourage you to join a class if you so wish. Therefore, we will talk more during that time. There's someone who wants me. Kuna mtu anataka nimpandishe hapa, wacha nimuone. Ale Max kisha Duari. Safi, nitawapandisha sasa hivi, lakini kwa dakika chache. Hujambo Ale Max, mambo vipi?
Hello,
Habari?
nzuri.
Ah, naona unazungumza Kiswahili. Asante sana kwa kuja darasani.
Kidogo kidogo.
Unatokea nchi gani?
Uganda.
Ah, habari ya Waganda.
Huko nzuri.
Ah, nami nafurahia sana kwa kuja darasani. Nilikuona tangu hapo awali, kwa hiyo unanikosha. Asante sana kwa kupenda na kwa kunirushia makopa.
Na mimi, na mimi pia.
I say, unanikosha. Je, ungependa kujiunga katika darasa la Kiswahili au tu upo kwa sababu ya kupita?
Hello,
Ndiyo, nakusikia. Unaweza kunisikia?
nakusi, nakusikiliza.
Ah, vizuri sana. Swali langu lilikuwa je, ungependa kujiunga katika darasa la Kiswahili?
Iye,
Ndiyo, kwa sababu kuna darasa la Kiswahili la wanafunzi ambao wanaanza kujifunza, lakini naona basi mbona wewe unanielewa?
ndiyo. Yes.
Kuna mtihani wa wanafunzi ambao wanaanza kujifunza Kiswahili. Je, uko radhi kuingia na kufanya mtihani kisha nikuweke katika darasa? Mbona nakupigia? Mwambie una shughuli.
Hello,
Nipo. Upo?
upo?
Ah, say nipo. I'm here.
Nipo. Okay.
Ndio. So I asked if you were there, then you're telling me you are there. No, yes, I'm here. There. I'm here, honestly.
Okay.
So, so I was going through I wanted you to join a class if it's possible for you.
Mm. Yeah, it's possible.
Okay, therefore, there's a beginner class that normally starts every month, but that's a group class of about two to three students every evening. And there's also individual classes. So which one would you want to join?
Uh, The one in the evening, it starts at what time?
So we have another one from 7 to 8, Tuesday and Thursday, and we have another one Wednesday to Friday, Wednesday and Friday at around 7 to 8.
I think I can do the one from 7 to
Mm. To 8, which day? Wednesdays or Fridays?
Wednesdays.
Wednesdays. Okay, perfect.
Yeah.
Okay. However, I see that your Swahili is slightly good. It's not sort of a beginner student completely. However, that's a good thing.
Mm, mm.
There's a test for you I'll give you so that I know exactly where I need to start teaching you from. So I have lesson one to lesson 10, the worksheets for the students, and I'll give you end of lesson one or end of lesson two test.
Okay.
So if you pass that test very well, we'll start learning from lesson three or lesson two, depending on how you're doing in the test.
Yes. Okay.
Yeah. So this is what I would encourage you to do, yeah? Go to my bio, pick my phone number, write to me on WhatsApp, tell me, yeah, it's Alemax Mariana. We just spoke from the live. And then I will know exactly it's you, therefore we can start organizing that.
Okay.
But you know, it's a paid class, yeah?
Yes. Yeah.
Okay, perfect. Right, right. Do you have any question for me?
Right now I don't have question.
Lakini sasa tuzungumze Kiswahili. Samahani, niambie unafanya nini kwenu? Unafanya nini saa hizi sasa hivi Uganda?
Mimi ni driver.
Wewe ni dereva, hongera sana. Dereva wa trela, wa lori, wa magari madogo.
Magari madogo.
Ah, magari madogo. Kwa hiyo unashughulika na watu wa Uber au Bolt
Mm. Ah,
au tu ni sijui watu wa kawaida tu, lakini hamna tatizo. Nina furaha sana kuongea nawe na nina furaha sana kukujua.
mm,
Mm. Nafuraha sana kukutana nawe.
yeah.
Kwa hiyo ningependa utafute rafiki zako ambao wangependa kujifunza lugha ya Kiswahili, kisha wanaweza kujiunga katika darasa moja nasi na watu hao tunaweza kuwaweka katika darasa moja. Wakati mnakutana, mnakutana nyote kama marafiki, kwa hiyo inakuwa rahisi nyinyi kujifunza.
Mm.
Ndiyo, unaweza kunisikia, unaweza kunifata?
Sielewi.
Oh, samahani, pole.
So,
So now, when you say samahani, normally people they mean excuse me or sometimes a slight sorry, pole.
mm, excuse.
Yeah, so I was just telling you if at all you find like one, two, three friends of yours who would love to join the classes, then they can absolutely join the class together so that you guys can be a class of Ugandans.
Mm.
What do you think?
Let me think about it.
Okay, perfect.
Yeah. Mm.
Perfect. Anything you want to ask?
What I want to ask?
Any question to me that you think it's interesting for you to know?
Yes, yes.
Okay.
Now I can ask.
Mm-hmm.
How much do you charge school fees?
That's an interesting question, yeah. So for a group class is about $80. I think, yes, I think that's about 200 and something Ugandan shillings.
$80. Ugandan shillings.
Yes.
As a group or
Yeah, as a group.
Okay.
Mm. Which other question?
Yes. I think that that is okay.
Another thing, have you followed me on YouTube?
Yeah, yes, yes.
Oh, perfect. Because I normally have lives on YouTube and also here.
So if that's okay with you, then yeah, it's thank you so much first of all for following and also for leaving me all the likes. It's amazing. Asante sana.
Ndio.
Well, I don't have much for you now. I just have people who are asking, ningependa kujifunza lugha ya Kiswahili, but they don't have a name. Someone is calling himself Creator Search Insight. Really? Really? How am I supposed to know this is you? Anyways, Alimax, thank you so much for making time. I don't have a question for you, but I want you to go pick my phone number on my bio, then write to me, tell me that you'd love to join a class, and then we can start organizing that as soon as possible.
Okay.
All right. So looking forward to hearing from you and also receiving your messages.
Thank you.
So we, yeah, you're welcome.
Thank you for
So we're just here to promote Swahili language and to teach the whole world about our beautiful language, Swahili. Yeah, people from Uganda, they don't like Swahili, except people from Jinja, huh?
then
Is it true?
Yeah. So now for me,
Yeah, yeah, but our generation, that our children's generation will be speaking Swahili because it's being taught in school currently. They are a bit lucky, luckier than us.
yeah.
Yeah.
Yes.
Okay, so I don't have much now, guys. Thank you so much for making time. I'll see you again tomorrow at around, let me check my program for tomorrow. So my day is going to start early tomorrow, and yeah. So I'll have an evening classes tomorrow because in the morning I have some engagement. I won't be able to attend any classes. So thank you so much for making time. Tuonane katika kipindi kijacho. Asanteni, kwa heri, tuonaneni. Kwa heri.
Bye bye.